Katika kuelekea siku ya saratani duniani, hospitali ya rufaa Kanda Mbeya inatarajia kufanya huduma za kibingwa bobezi za uchunguzi wa magonjwa ya saratani kwa wananchi katika siku ya kilele cha siku ya saratani duniani ambayo hufanyika tarehe 4 Februari kila mwaka. Akiongea na EHOPE TV, daktari bingwa magonjwa ya saratani Mathias Msabanzi kutoka hospitali ya rufaa Kanda Mbeya amewaasa wananchi kujenga desturi ya kupima afya zao kila wakati ili kupata matibabu sahihi, kwa kuwa baadhi ya wananchi wamekuwa na dhana potofu eti saratani haitibiki. Daktari Mathias amewatoa hofu wananchi wanaodhani kuwa saratani haitibiki.
Kuna dhana potofu katika jamii yetu kwamba saratani haitibiki na saratani kinachofuata ni kifo. Tunataka kuufahamisha umma kwamba hii dhana ni dhana potofu na si kweli. Saratani inatibika kama ilivyo magonjwa mengine. Tutambue kwamba hata magonjwa mengine yote vile vile unaweza kukuua. Tunakufa kwa malaria ambayo yanatibika vile vile, tunakufa kwa TB ambayo yanatibika vile vile. Vivyo hivyo na kwa saratani. Ukiwahi mapema, tiba ipo na utapona na maisha yanaendelea. Weke tabia au dhana ya kuwa na tabia ya kupima ili tuweze kupata tiba sahihi kwa wakati sahihi. Tunapenda kuwakaribisha kwa niaba ya mkurugenzi wa hospitali ya rufaa Mbeya, wakazi wote wa mkoa wa Mbeya pamoja na nyanda za juu kusini na mikoa yote ya karibu, hata na nchi jirani ambazo zinazunguka maeneo ya mikoa yetu. Karibuni katika siku hiyo kwa ajili ya kupata huduma hizo, pia kuweza kutambua huduma mbalimbali ambazo zinatolewa katika hospitali yetu.
Aidha, daktari bingwa wa saratani kutoka hospitali ya rufaa Kanda Mbeya Teresa Gideon amesema katika kipindi cha miaka 4 hadi sasa wananchi wa mikoa Nyanda za Juu Kusini wamekuwa na mwamko wa kupima afya zao pamoja na kupata matibabu ya ugonjwa wa saratani katika hospitali ya rufaa Kanda Mbeya MZRH, tofauti na miaka ya nyuma.
Ugonjwa huu ama tatizo hili la saratani limeonekana kuongezeka kwa kasi sana, hususan kwa kipindi cha miaka 4 kwa hospitali yetu, kwani hapo awali tulikuwa tuna uwezo wa kuhudumia wagonjwa 50 mpaka 70 kwa mwezi, lakini kwa takwimu za hivi sasa tuna uwezo wa kuhudumia wagonjwa 500 kwa mwezi. Kwa hiyo ndugu Mtanzania mwenzangu, unaweza kuona ni ongezeko kiasi gani la wagonjwa, na hii inaweza ikawa imesababishwa na sababu hizi kwamba wananchi wa nyanda za juu kusini kwa maana ya Mbeya na mikoa ya jirani wamekuwa na mwamko na uelewa juu ya tatizo ama ugonjwa wa saratani, hivyo wanahamasika kuja katika vituo vya kutolea huduma ya afya ikiwemo hospitali yetu ya kanda ya rufaa ya Mbeya kwa ajili ya kufanya vipimo na pia kwa ajili ya matibabu.
Daktari Teresa ameeleza huduma mbalimbali zitakazotolewa siku hiyo na huduma zote zitakuwa ni bure.
Tutakuwa na vipimo kwa ajili ya kupima saratani ya mlango wa kizazi kwa wanawake, lakini pia siku hiyo tutapima ama tutakuwa na vipimo kwa ajili ya kupima na kuchunguza saratani ya matiti kwa wanawake. Lakini pia sambamba na vipimo hivyo viwili tutakuwa na zoezi zima la uchangiaji wa damu katika hospitali yetu na hasa lakini nje na uchangiaji wa damu tutakuwa na vipimo vingine, kwa mfano vipimo vya presha ama shinikizo la damu na vipimo vya sukari.
Wananchi wa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini wamehamasishwa kujitokeza kwa wingi katika siku hiyo ya tarehe 4 Februari mwaka huu ili kupata huduma za uchunguzi pamoja na matibabu ya saratani bure itakayofanyika katika viwanja vya hospitali ya rufaa Kanda Mbeya, huku kauli mbiu ya mwaka huu ikisema tunaunganishwa na upekee wetu. Kutoka jijini Mbeya, na hii ni EHOPE TV.